Katika kata ya Kibada, wilaya ya Kigamboni, tunakuomba utukagulie jengo la mama na mtoto, ukiridhia, ikikupendeza, na hatimaye utuwekee jiwe la msingi, na tuko tayari kusikiliza maelekezo yote na ushauri ambao utatupatia. Lakini vile vile tunaomba utembelee, uangalie shughuli za lishe pamoja na malaria zinazofanyika katika wilaya yetu ya Kigamboni. Karibu sana kiongozi.
Sasa mbona anacheza? Unatengeneza mazingira ya watu kuiba, si ndio? Ndio maana yake. Kuwa serious sawa jamaa. Mbili sawa. Eh. Kaa vizuri, sio shida ni mchezo. Cha kwanza unakijua hadi. Ongeza strength usicheze. Kama ni kama kujitoboa hapa, toboa hapa, toboa hapa. Weka zege, weka hivi. Sawa. Sasa kufungua. Hivi tuna majengo mangapi? Majengo Nakagua.
Mheshimiwa Mkuu wa Msafara wa Mwenge na timu yako, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi wote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Mkuu wa msafara wa Mwenge, tuko katika kata hii ya Kibada. Tumekuja kukagua kazi ya ujenzi wa kituo cha afya. Kama nilivyokuwa nimeeleza, wilaya ya Kigamboni tunafanya vizuri sana katika sekta ya afya. Tuna kata 9, tuna hospitali 2 ambazo zina sifa kuwa hospitali za wilaya, na tuna vituo vya afya 6 katika kata 9. Na katika mwaka huu wa fedha, nashukuru sana Mheshimiwa Rais na fedha za ndani tunakwenda kujenga kituo cha afya katika kata ya Mji Mwema, na tunakwenda kuanza ujenzi wa zahanati katika kata ya Tungi. Hiyo kata moja iliyobaki tuna hospitali tayari, lakini tutaangalia kwa mbele ya safari kama tunaweza tukaongeza huduma za afya. Lengo letu na kusudi letu kwamba wananchi wa Kigamboni tujitegemee katika huduma zote za afya. Lakini kiongozi wa mbio za Mwenge, katika kata hii hii kuna uwekezaji mkubwa sana ambao umefanyika kupitia serikali kuu, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, alitupatia bilioni 7. Kuna jengo kubwa la ghorofa la soko la kisasa kabisa. Nadhani hamtaweza kuliona, lakini kama tukiweza kupita katika njia moja hapo mtaliona kwamba kuna soko kubwa la kisasa ambalo limegharimu zaidi ya bilioni 7, na hiyo tayari imeshaanza kutumika. Sambamba na hilo, katika kata hii Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa, tumepata fedha la kapu la mama zaidi ya milioni 200, na shule ya msingi Kibada ni moja ya shule nufaika ambazo zimeweza kuongezewa madarasa kupitia mfuko la mama.
Huu umepokea taarifa ya kina inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi, sambamba na kufanya ukaguzi na kuendelea maendeleo ya mradi wenyewe. Lengo ni kuhakikisha ni kukagua na kubaini kwamba mradi huu umekidhi vigezo na ubora unaotakiwa, sambamba na kuangalia thamani ya fedha ambayo imetumika kama kweli inaendana na uhalisia wa muonekano pamoja na maendeleo ya mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa itoshe kusema Mbio za Mwenge wa Uhuru bila shaka zimejiridhisha kwa upande wa nyaraka, hakuna tatizo lolote, nyaraka zipo vizuri na hongereni sana. Sambamba na ukaguzi huo kwenye nyaraka, pia mbio za Mwenge wa Uhuru kwa dhati kabisa zinatambua na zinatoa shukrani ya kipekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na mzuri ambayo anaendelea kuifanya kwa Tanzania. Makofi mengi sana wana Kigamboni kwa Mheshimiwa Rais. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii pia kukushukuru wewe mwenyewe binafsi pamoja na viongozi wako wote kwa kazi kubwa na mzuri ya kuendelea kusimamia miradi ya maendeleo mkiwa na azma ya dhati ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongereni sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatambua kazi yenu kubwa ambayo mnaifanya. Lakini pia shukrani hizi nimshukuru na nipongeze Mheshimiwa mbunge kwa kuendelea kutusemea na kutuwakilisha vyema kule bungeni. Lakini kama itoshi, kwa dhati kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wa manispaa yetu, mstahiki meya, mkurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani. Mnafanya kazi kubwa, hongereni sana, tunatambua. Tunatambua mradi huu ni kupitia fedha yetu ya ndani. Kwa dhati kabisa tunapongeza kwa uzalendo na ubunifu mlionao. Tuendelee kufanya kazi hiyo kwa dhamira ya kuhakikisha tunaendelea kusapoti miradi mbalimbali ya maendeleo ili kuifanya Kigamboni iwe Kigamboni ya kisasa zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya maelezo hayo mafupi, itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimeridhika na mradi unaendelea vizuri. Kubwa zaidi tumetoa maelekezo kuhusiana na namna ya marekebisho mbalimbali ambayo kimsingi yanatakiwa afanyike, na kwa sababu mradi bado unaendelea, hakuna shaka. Kubwa ni kuongeza usimamizi wa mradi ili tubaini kwamba mradi wetu unaenda kukamilika kwa wakati, lakini unakuwa na ubora na viwango vinavyotakiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hivyo, bila shaka Mwenge wa Uhuru sasa upo tayari kwa ajili ya uwekaji wa jiwe la msingi. Asanteni kwa kunisikiliza. Chama na serikali, watendaji na maafisa mbalimbali wa serikali, wanahabari, wananchi wapendwa sana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa napenda kwanza nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa mbunge kwa sababu yeye ndio mwakilishi wetu, azungumze chochote, baadaye niendelee na.